Na wanasayansi wameunda chama cha bioteknolojia Tanzania BST, wamesema katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa yakisababisha ukame na wakati mwingine mvua nyingi, wakulima lazima wabadilike kwa kutumia kilimo cha kisasa pamoja na matumizi ya bioteknolojia ili kuongeza tija katika kilimo. Hamisi Suleiman anaripoti.
Watafiti na wanasayansi hao wametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam katika mkutano wao wa kwanza tangu kuanzishwa kwa chama hicho kinachojumuisha wataalamu, watafiti na wanasayansi ambao wamejikita katika kufanya tafiti na kutoa majibu ya matumizi ya bioteknolojia katika nyanja za afya, kilimo na ufugaji.
Changamoto za mabadiliko ya tabia nchi sio nadharia tena, bali kwa sasa imeenea duniani kama ilivyojidhihirisha kutokana na ukame wa mara kwa mara na mafuriko ambayo yamedhihirika nchi mbalimbali ikiweko na nchi za jirani.
Kwamba zitapotea, mbegu zitapotea na genetic resource from where tunaweza kufanya selection zitapotea, haipo kabisa. Kwa hivi kwanza tujue bioteknolojia yote sio GMO.
TARI imekuwa ikitekeleza jukumu hilo kwa kuhakikisha kwamba teknolojia hii inatumika, na hivyo TARI ina miundombinu ya bioteknolojia katika vituo vyake 12 ambavyo vimetapakaa hapa nchini. Kwa hiyo inatekeleza teknolojia hii kwa ufanisi zaidi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Suleiman Jafo akizungumza katika mkutano huo amewataka watafiti hao kufanya jambo la ziada na kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wanaojishughulisha na kilimo na ufugaji kuhusu matumizi ya bioteknolojia, lakini pia mazao yanayozalishwa kutokana na teknolojia hiyo mpya.
Watu washibe waone faida na changamoto na majawabu ya changamoto, alafu jinsi gani tuna move forward kama nchi. Tukipata majawabu hayo, ninaamini Watanzania wataweza kufahamu uzuri zaidi wa bioteknolojia ama changamoto za bioteknolojia na majawabu ya mashaka, au kama hakuna majawabu, Watanzania wakishayapata tunaweza kumove forward.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa ya Hamisi Suleiman inakamilisha upande wa habari za kitaifa.